إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز الفائزون، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa sita kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Juzi tu tulikuwa tupo katika mwezi wa kwanza, lakini leo tuko mwezi wa sita. Kuna ya kuzingatia kwa leo. Allah tabaraka wa taala akipenda, tutakuwa tunazungumzia ma huwa shifau tam, ni lipi ponyo lilokuwa halina shaka ndani yake, au lipi ponyo lilokuwa sahihi au lililotimia. Tutafanya ziara kuangalia maneno ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia tutaangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye katuambia nini, ni tiba gani ambayo haina shaka ndani yake, ni tiba gani ambayo inatibu maradhi yote. Tutapata majibu kupitia mimbari hii, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe siha wote. Unapozungumzia ponyo, linaweza likawa swali gumu sana, na kila mtu anaweza kujiuliza, ili ponyo ambalo leo tunaenda kulizungumzia ni ponyo la aina gani, au ni tiba ya aina gani? Sasa ingine watu wamejikita tu kwenye maradhi ambayo wanayafahamu. Mtu anaumwa malaria, typhoid na mengine. Najua labda tunazungumzia haya kwa leo, lakini tiba yetu ya leo hatuzungumzie hayo tu, tunazungumzia zaidi ya hayo, na haya tutayapata kwa mujibu wa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanunazzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un, na tunateremsha katika Qur'an, sio miongoni mwa Qur'an. Inda almufassirin, hapa haijasema miongoni mwa Qur'an, bali wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani, hii ni ponyo, ni tiba, wa rahmatun lilmu'minin, na ni huruma kwa wanaomwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ponyo ambalo tutakuwa tulizungumzia leo hii, tunazungumzia ponyo ya Qur'ani, ponyo ya maneno ya Allah tabaraka wa taala. Vipi yanaponya maneno haya? Vipi itakuwa tiba? Utatumiaje maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni tiba, na ni tiba ya kitu gani? Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tiba ya kiwiliwili chako chote, ni tiba ya kiwiliwili changu chote. Lakini Lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kutibu moyo wako. Hii ndio tiba ya kwanza ambayo inaanza kutibiwa kupitia maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Na ilivyokuja shifa, ikaja kwanza ni tiba ambayo inaenda kuondoa vitu ambavyo viko katika moyo wako. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba ambayo inatibu moyo wako, kukuweka wewe uwe sawa, kukuweka karibu na Allah Tabaraka wa Taala. Na ndugu zangu, Qur'ani ina muujiza mkubwa sana. Qur'ani muujiza wake kwa wale wanaojua kuisoma na hata wale ambao hawajui kuisoma. Haijawahi tokea mtu akaisikia Qur'ani akakasirika, yani haijui kabisa, hajui hata maana yake, lakini anataka asikilize tu hii Qur'ani kusoma. Huo ndio muujiza wa Qur'ani. Lakini huwezi jua huyu mtu anapata furaha ya aina gani. Anaisikiliza tu Qur'ani, hajui maana yake, lakini ni raha ya aina gani ambayo anaipata, na ladha anaipata inatokea moyoni mwake. Hapo ndo ilipoanza tiba ya Qur'an, imeanza kutibia moyo. Na Qur'ani ikiutibu moyo, basi maradhi mengine ni wepesi zaidi kutibika. Maradhi mengine utakayokutana nayo ni wepesi zaidi kutibika, lakini kitu cha kwanza utibiwe moyo na maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu anatuambia aishateremsha tayari kama tiba iliyokamilika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aishateremsha, ambayo ni Qur'an. Akasema wanunazilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani na sio miongoni mwa Qur'ani. Wanasema min hapa sio min li tab'id, kwamba ni baadhi ya Qur'ani ni tiba, baadhi nyingine sio tiba. Hapana, min huna liljinsi, tunateremsha Qur'an au tunateremsha katika Qur'ani ma huwa shifaa'un, ambayo ni tiba, ni ponyo, wa rahmatun, na ni huruma, lilmu'minin, kwa waumini. Qur'ani hii wala yazidu dhalimina illa khasara, haimzidishii dhalimu isipokuwa khasara tu kwake, hana faida na Qur'ani. Kwa wale ambao wamekuwa wakijitibia kwa Qur'ani, hadha huwa sahihi. Ukianza kujitibia kwa Qur'ani kabla ya misingi mingine ni bora zaidi, ni bora zaidi ukaanza kujitibia kwa Qur'ani kabla ya tiba zingine. Na hata kama utakuwa hospitalini umelazwa, basi wewe akili yako isiwe tu kwenye madawa mengine tu, bali endelea kusoma Qur'ani, endelea kujitibia kwa Qur'ani ukiwa ndani ya kitanda chako. Qur'ani inaweza kubadilisha yale yote ambayo umeyasikia kutoka kwa madaktari. Madaktari wanakwambia wewe hapo ulipo una tatizo kubwa sana, unahitaji upasuaji, unahitaji kadha wa kadha wa kadha, lakini jitibie kwa Qur'ani. Allah tabaraka wa taala atakupa muujiza ambao mwisho wa siku unakuja unaulizwa, unapimwa kwa mara nyingine, hauna maradhi, tayari umeshajitibia kwa Qur'ani. Na hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kisa cha kumfanyia ruqya mtu bil Fatiha, kwa suratul Fatiha, anasema hivi: makathu bi Makka, nimeishi Maka muda na mimi nikiwa naugua napitiwa na maradhi mbalimbali, fakuntu ualiju nafsi bil Fatiha, na nilikuwa najitibia mimi kwa suratul Fatiha. Faara taathiran ajiban, na nilikuwa naona taathira kubwa sana, taathira ya ajabu. Yani ile kutumia tu suratul Fatiha kama tiba, nilikuwa naona taathira yake ni ajabu. Kwa maana alikuwa akitumia tu suratul Fatiha anaona maradhi yake yamepona kwa wakati ule ule. Sasa sisi tunatumia tiba za aina nyingi sana, lakini tiba iliyokuwa ya kwanza ni kwanza anza kuutibu moyo wako, na Qur'ani ilivyo inaanza kutibu moyo, alafu ndio inaanza kutibu huko nje. Ilipokuwa Qur'ani ni ponyo, basi inaanza kuponya mioyo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Qur'ani iwe ni ponyo ya nyoyo zetu.
Hatusemi kwamba Qur'ani haiponyi malaria, haiponyi maradhi mengine yanayoonekana. Qur'ani inaponya. Kinachohitajika tuwe kama walivyokuwa masahaba ridwanullah alayhim. Masahaba jinsi walivyokuwa, walikuwa wanaiamini Qur'ani, walikuwa wanaona huu ndio mwongozo, hii ndio tiba kabla ya tiba zingine. Waqad kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yaqra ala nafsihi, akijisomea mwenyewe, wa ala almarid, na kuwasomea wagonjwa pia, min ahlihi, katika watu wake. Almuawidhat, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawasomea muawidhati, qul huwa Allahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Alikuwa anasomea watu wake. Taathira yake ni kubwa sana na ni ya ajabu, lakini lazima kwanza uamini maneno ya Allah tabaraka wa taala. Na unapojisomea pia usijaribu. Ukijaribu huwezi kupata shifa. Lazima uwe na thika na kile ambacho unakifanya. Wa fil hadithi alladhi rawa al-Imam Muslim rahmatullah alayhi, anasema katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim, ana Aisha radhiyallahu anha, Aisha anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ishtaka, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akihisi tu maumivu sehemu, yaqra ala nafsihi bil muawidhati, alikuwa kitu cha kwanza anaisoma, anajisomea mwenyewe bil muawidhati, kwa hizo sura ambazo nimezungumza. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Abu Said yeye anasema wakati anaishi Maka alikuwa hapati tabibu, alikuwa hapati daktari ambaye anaweza kumtibia yeye, ndo kaamua ajitibie kwa Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ni shifa wa huda. Allah tabaraka wa taala anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Hii Qur'ani ambayo sisi tunaiona ya kawaida, ambaye kuisoma wiki mpaka wiki, Ijumaa mpaka Ijumaa, lakini Allah tabaraka wa taala anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa, waambie wa Muhammad, hii Qur'ani ni ya wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Faida yao iko wapi? Hudan wa shifa, ni mwongozo kwao na ni ponyo kwao. Hatuna haja ya kutafuta tiba zingine. Tiba ya kwanza ni Qur'ani. Tiba ya kwanza ni Qur'ani. Wewe unasikiliza, wewe unasoma mwenyewe. Tiba ya kwanza ni Qur'ani. Na Qur'ani ina taathira kubwa. Kaa tumsikilize mtu akisoma, utaona ladha ambayo inatokea katika moyo wako. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, anasema kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha marida ahadun, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiugua yoyote, min ahlihi, katika watu wake, nafatha alaihi bil muawidhati, alikuwa anampulizia kwa muawidhati. Yani anasoma muawidhati, anapulizia, alafu anampaka yule mtu ambaye anaumwa. Na ni jambo ambalo ni la kawaida kabisa, hata wewe nyumbani kwako fanya hivyo. Umesikia yoyote anaumwa, mkeo, watoto wako, au mke amesikia mume wake anaumwa, basi kitu cha kwanza akamfanyie hii, ni bora zaidi. Sasa hivi tumekuwa na watu wa aina hizi wengi sana, lakini wamekuwa pia ni waongo, wanadanganya, wanaenda tofauti na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni vizuri ruqya iliyokuwa nzuri ni bora ukajifanyia wewe kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, Qur'ani ni mwongozo, lakini Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni tiba, Qur'ani inaenda kutengeneza mioyo yetu. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwa, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala, faqad faza al-faizun, faqad faza al-muttaqun. Ndugu zangu, Na kuhusieni na nausia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kila anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafaulu hapa duniani na kesho akhera. Kwa kumalizia mazungumzo yetu ya leo, katika hadithi ambayo Aisha radhiallahu anha amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema dakhala alaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa Aisha, wa mra'atun tualijuha, na mwanamke mmoja alikuwa anamtibia Mtume Aisha radhiallahu anha, au tarqiha, au alikuwa anamfanyia ruqya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alijiha bikitabillah, mfanyie tiba kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, mfanyie tiba kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa kitu kingine. Na kumwambia mfanyie tiba kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala haina maana kwamba mtu akiugua ndo asiende hospitali. Na naomba tuelewane kabisa ndugu zangu, bali maneno ya Allah tabaraka wa taala ndo yawe yametangulia zaidi. Kuna watu wamelazwa huko vitandani, lakini maneno ya Allah hayatoki, hayapungui, wanaendelea kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wasitosheke na tiba ile pale? Wanajua maneno ya Allah tabaraka wa Taala ndio ponyo lilokuwa limetimia zaidi kuliko tiba zingine. Baada ya hadithi hii, Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema qala ta'ala wa nunazzilu min al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Anaweka aya hii kwa maana kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alijiha bikitabillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeshasema, na tunateremsha katika Qur'ani ambayo ndani yake kuna nini? Kuna tiba na huruma kwa wale wanamwamini Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tutumie maneno haya, tuyasome wakati wowote, si siku ya Ijumaa mpaka siku ya Ijumaa. Unaposoma Qur'ani inaenda kutibu moyo, unaposoma Qur'ani inaenda kutibu maradhi ambayo yako nje. Tujitibie kwa Qur'ani zaidi kuliko matibabu mengine. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. اللهم لا تدع لنا ذنبا في هذا اليوم إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.